Radiyallahu anhuma anin nabiy sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala annahu qala: inna Allaha kataba alhasanati was-sayyi'at thumma bayyana dhalik, faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamila, wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu 'indahu 10 hasanat ila 700 dha'f ila ad'afin kathira, wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamila, wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu sayyi'atan wahida. Rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima bihadhihi al-huruf. Hii hadith ni hadithi muhimu sana ambaye inatuonyesha rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye umma zetu. Na hii hadith Quds imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Rasul sallallahu alaihi wasallam ndio ametuletea. Inna Allaha kataba alhasanat, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliandika hasanat, yani zile hasanat tulisema ma yurdi Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile matendo zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala inamridhisha. Wasayiat, zile inamghadhabisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pia zimeandikwa. Thumma bayyana dhalik, alafu akaweka wazi zote hasanat na sayiat ambazo pia tumepitia zile mahadithi ambazo zilipitia. Faman hamma bihasanatin, mwenye atatamani ama atakuwa ameamua kufanya matendo mazuri, falam ya'malha, uliamua kusali, umetawadha, yani nafila, ukakuja hapo, lakini labda mambo zingine ikakuingilia ama ukasahau ama mambo yengine hukusali, lakini ulikuwa na hiyo nia mpaka ukatawadha ukakuja kwenye ile sala. Falam ya'malha, hakufanya ile matendo, lakini alikuwa ameamua na ameweka kwenye nia yake. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaandikia kama hasana kamila. Yani hiyo sasa ni matendo mazuri kwa ukamilifu, kama ulifanya kabisa ndio unaandikiwa. Wa in hamma biha, na akiamua kufanya matendo mazuri, faamilaha, na akaitenda, katabaha Allahu indahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaandikia 10 hasanat, kama matendo makumi, matendo 10 ndio sasa unaandikiwa hapo, ila 700 dhaf, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidisha mpaka hata ifike 700, ila adhafin kathira, ama hata inazidi hiyo 700. Hiyo ni ile amal mazuri ambayo umeamua ukaitenda, ukaweka kwenye nia yake na ukaitenda. Ile hujatenda umeandikiwa kama kamila. Wa in hamma bisayyi'a, mtu pia ameamua kufanya sayyi'a, matendo mabaya, umeamua umejiham ndio ufanye matendo mabaya, falam ya'malha, lakini hakufanya. Allah Subhanahu akakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaona hiyo matendo mabaya itamwangamiza, italetea madhambi, itafanya hivi na hivi na haitaridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukajishika ukarudi nyuma. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaandikia kama matendo mazuri kwa ukamilifu. Inabadilishwa ile matendo mabaya ambayo umefikiria kuifanya, lakini na ulikuwa na hiyo uwezo wake wa kufanya, lakini ukakumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukarudi nyuma ukawacha, haitaenda tu hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia kwa ile nia ulikuja nayo ya kujizuia, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia kama yani hasana kamila. Wa in hamma biha, na mtu ameamua na akaweka kwenye nia yake kufanya matendo mabaya, faamilaha, na akaitenda akaifanya, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaandikia tu kama hiyo matendo mabaya ile moja alifanya, haitazidishiwa, haitakuwa na nuksani. Ile matendo mabaya alifanya ndio anaandikiwa venye alifanya, kama hiyo madhambi moja. Hiyo sasa yani ni rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata fi fadaki Sema ukiwa tu umeamua sahihi, umeweka kwenye nia yako na umeamua kutoka kwenye nyumba yako uende maybe mji mwingine fulani kujifundisha dini ama kufanya amali yote mazuri, lakini kabla hujatoka kwa ile nyumba yako ajali yako ikafika ukakufa, ile amali ulikuwa umeamua kuendea yote